Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kujusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Uislam, tutakumbushana kuhusiana na kipengele ambacho kwa kweli wengi wengi katika maimamu tunakikosea, cha tatwili alkhutba. Wengi katika maimam khutba tunazifanya zinakuwa ndefu sana, khutba za aljumaa. Inafikia hatua khatibu anapanda juu ya mimbar, yani hana mada maalumu ya kuongea, yani mada yake ni mushakkal, anaongea huku akitoka huku anakuja huku akitoka huku anakuja huku akitoka huku anazungumza kitu fulani, mpaka inafikia watu wamemaliza kuswali, mtu anarejea nyumbani, labda mke wake hakwenda msikitini, anauliza mbona mmechelewa, umeswalia wapi? Nimesalia msikiti fulani. Inaonekana mawaidha yalikuwa makali, mmechelewa mpaka saizi. Eti yani imam mwenyewe, yani sikumuelewa, sijui anazungumzia kitu gani, yani maneno mengi yafahamiki. Huo ni msiba. Yani khutba kuanzia mwanzo hadi mwisho maamuma hakufahamu lolote. Na khatibu katika mimbar, tumia hiyo nafasi ya kuelekeza watu, tumia nafasi ya mimbar ya kuwafundisha watu dini, na usiitumie hiyo nafasi vibaya. Hiyo ni fursatun dhahabia, ni fursa ya kipekee, gold chance, yani usiipotezi kabisa. Angalia msikitini siku ya Aljumaa wanakuja watu tofauti tofauti. Watakuja viongozi wa serikali, watakuwepo viongozi wa dini, watakuwepo walimu wa shule za kidunia, walimu wa madrasa, watakuwepo watu wa kawaida, watakuwepo wazazi wa kina mama. Tumia hiyo nafasi katika kuwaongoza watu. Watu watoke katika khutba waseme alhamdulillah, kwa kweli tumepata faida. Jambo fulani nilikuwa silijui, nimelijua kupitia khutba ya shekhe fulani. Allah mpe kila la kheri. Ndivyo inavyotakiwa. Na khutba, ndugu zangu katika imani, khutba isiwi ndefu sana mpaka watu wanasinzia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma ya kwamba samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna tula salati ar-rajuli wa qiswara khutbatihi ma'innatun min fiqhihi. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma anasema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba ukiona mtu anarefusha swala alafu khutba yake inakuwa ndefu, kwa maana sala yake inakuwa sio fupi sana, ya kati kwa kati, alafu khutba yake inakuwa fupi, fahamu ya kwamba huyo mtu ni ana ilmu ya kisheria, anajua fiqhu swala, huyo ni bingwa wa sheria. Lakini mtu anatoa khutba mpaka anasinzia, maamuma wanasinzia, hawajielewi. Si katika maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, makhatibu, makhutaba, yatakiwa watu wajirekebishe katika khutba. Watu watoe khutba za wastani, khutba ambazo hazimil, mtu hachoki katika kusikia. Ifikie hatua mtu ukienda kutoa khutba sehemu, watu wanakuwa na shauku, watu wanakuwa na hamu. Wakikuona tu umepanda kwenye mimbari, basi mtu anakaa mkao wa kula, yani mkao wa kutolala. Lakini mtu akipanda kwenye mimbari, ni fulani yeye, mtu analala, anaweka mkono wake kwenye nini, kwenye shavu lake, anasinzia. Ukimaliza khutba wakikimu swala, unaona mtu anashtuka. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, makhatibu waitumie fursa ya mimbari katika kuelekeza watu.
Ni siku ambayo watu wanakuwa wengi kwa pamoja. Kwa hiyo usiipoteze hiyo nafasi, ni nafasi ya dhahabu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie makhatibu wayafanyie kazi haya aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ninasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.